Na msanii wa nyimbo za Injili Patriciah Hellen Nyanchoka ametoa wito kwa wahisani kumsaidia kugharamia bili yake ya matibabu ya shilingi milioni 6 kwenye hospitali moja ya Nairobi. Nyanchoka ambaye alihusika kwenye ajali ya barabarani mwezi Machi mwaka uliopita aliweza kukata miguu yake na akafanyiwa upasuaji wa kupachika viungo vipya. Tazama ripoti hiyo.
Huu ni ujumbe wa upendo kwenye mojawapo ya nyimbo za Patriciah Nyanchoka, Tupendane. Na sasa anatoa wito wa usaidizi kwa wahisani.
Yale nilipitia ni machungu ya kwamba hii mguu wangu ilikatwa na hii yenye ilibaki haina nguvu. Sasa kutembea ni stress.
Maisha yake yalibadilika mwezi Machi mwaka huu baada ya kunusurika kifo kwa tundu la sindano kufuatia ajali ya barabarani. Na katika kile anachosema ni mapenzi ya Mungu kukwepa mauti, Nyanchoka aliachwa bila miguu.
Hii mguu kwa sababu ilibaki mfupa imekuwa konde. Sasa wanataka kwenda kutoa mafuta, walisema ni fat grafting wanaenda kufanya. Sasa na hiyo inahitaji pesa.
Na sasa amekuwa akitumia kiti maguru tangu wakati huo. Masaibu ya Nyanchoka yamesambaratisha kifedha familia yake. Msanii huyu anahitaji kufanyiwa upasuaji mara 5 zaidi ili kuweza kupona. Hata hivyo, familia haiwezi kumudu gharama ya matibabu ya shilingi milioni 6 ili kupachikwa viungo bandia.
Ningehitaji kama anisaidiwe nipate ile mguu artificial leg ili nikaweza angalau kusimama, hata kusimama peke yake, kwa sababu saa hii siwezi simama peke yangu.
Hayo majungu ambayo tumeyapitia, tunaomba kwa moyo wa upendo msimame nasi tukaweze kulipa malipo ya hospitali. Yu mama anahitaji mguu prosthesis ya kuweka kwa ule mguu uliokatwa, hatuna pesa, tumekwama kifedha, hata watoto wetu wengine walikuwa kwa masomo hawaendi.
Msaada unaweza kutumwa kwa nambari 0710851358 au kwenye benki ya Equity, akaunti namba 0510194155802. Purity Museo, Kurunzi Mashinani.